Gentlemen, hit them up with this one.
Kwa wapenzi wa filamu, Januari 23 mwaka 2022 ilitoka season 1 ya series Top Peacemaker na mhusika mkuu akiwa ni John Cena. Hii ni series ambayo John Cena ameweza kuplay role ya mtu ambaye anatafuta usuluhishi ama peacemaker kwa njia yote, iwe ni mauaji ama vitendo vya kikatili, yote ya yote tu ni kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na amani na furaha, lakini kwa njia hiyo ya mauaji ama vitendo vyovyote vya kikatili ambavyo yeye anakuwa mhusika moja kwa moja. Series hii inapatikana HBO Max na kwa sasa John Cena kupitia Twitter na mitandao mbalimbali ya kijamii ameweza kuzua gumzo hasa baada ya kushambuliwa vikali sana kwa tweet ambayo alitweet kwenye akaunti yake ya Twitter, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa tangu Februari 23 Russia kutangaza kuishambulia Ukraine. Na kupitia kwenye akaunti ya Twitter ya John Cena alisema kwamba kwenye uhalisia wa sasa wa kile ambacho kinaendelea, kama angekuwa na nguvu ambazo alikuwa nazo kupitia series hiyo ya Peacemaker, basi ulikuwa ni muda sahihi wa yeye kuweza kutake role, akimaanisha kwamba kuhusika kwa kutafuta usuluhishi, yani amani kati ya Ukraine na Russia kwa njia ya vita. Sasa licha ya John Cena kupitia tweet hii kutokutaja taifa lolote kati ya Ukraine ama Russia, lakini watu wengi wameweza kutafsiri kwamba hana utu, ni kama mnyama, kutokana na kuwa watu wengi kwa sasa wamekuwa wakitajwa kufariki kutokana na kile ambacho kinaendelea huko Ukraine, lakini yeye ameona ni sehemu ya biashara kuipromote series hii ya Peacemaker kwa njia hii. Kupitia tweet hii natamani ningekuonesha hapa baadhi ya comments za mashabiki, lakini wengi wametumia maneno makali sana, hasa kwa kumtusi na wengine wakimuomba kwamba aifute tweet hiyo, lakini hajafanya hivyo. Na sio hivyo tu, kuna baadhi ya watu wakasema kwamba wewe ni mtu ambaye una nguvu, una umaarufu mkubwa, ulikuwa ni muda wako kutumia mitandao ya kijamii kuweza kusema kitu kama sehemu ya kuyashawishi mataifa haya mawili kuweza kutafuta amani kwa njia nzuri tu, lakini sio kukaa katika mlengo wa kibiashara, hasa kwa kuipromote series yako ambayo imetoka mwezi Januari. Wengi, asilimia kubwa ya mashabiki wamemtusi vikali sana John Cena wakisema kwamba kwa kile ambacho alikifanya kupitia series hiyo ya Peacemaker na hiki ambacho amekitweet, wengi wameweza kurelate na kusema kwamba role ambayo aliplay kwenye Peacemaker TV series na hiki ambacho amekifanya ni kama sehemu ya kuipromote series hiyo kuweza kufanya vizuri sana sokoni kwa kurelate na kile ambacho kinaendelea huko Ukraine tangu Februari 23. Hii si mara ya kwanza kwa John Cena kushambuliwa vikali na mashabiki hasa kupitia Twitter, kwani mwaka 2021 mwezi Mei, kipindi ambacho alikuwa akifanyia promotion Fast and Furious 9, alishambuliwa vikali pia, na hii ni kutokana na kujisahau kuita Taiwan nchi, kipindi ambacho Taiwan ilikuwa kwenye mzozo mkubwa sana na nchi ya China, na hivyo ikampelekea pia kuweza kuomba radhi, hasa kuomba radhi wa China pamoja na taifa hilo, na kusema kwamba yeye ni mkosefu, anaomba radhi, lakini pia anawapenda na analiheshimu taifa la China. So hii ni kwa mara nyingine pia kwenye mzozo mkubwa kama huo, John Cena ameweza kushambuliwa vikali na mashabiki. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.